Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye Pita Pita za kwangu, nami hapa VMM. Naam, ikiwa ni mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nami, usisahau kusubscribe. Hapa chini kuna neno subscribe, just click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, nitakuwa vema tena zaidi. Kwenye Pita Pita za kwangu, kafika katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu nianzie eneo la wapi? Ilumanthi, inaitwa Ilumanthi kule Yatta. Ilumanthi Yatta, kuna kipusa mmoja kutoka kijiji cha hapa alipandwa na hasira alipogundua kuwa mamake amekuwa akimtishia mme wake amtumie pesa za matumizi kila mwezi. Mama huyo alikuwa akimlazimisha jamaa amtumie pesa kila mwisho wa mwezi kwa vitisho kwamba angemnyang'anya binti yake iwapo hangefanya hivyo. Jamaa amekuwa akitii akifanya hivyo, lakini akafika mahali akachoka, akaambia mzana, hapana, mamaka amezidi. Yaani mama, hiyo ni mahali unaitisha ama unalazimisha kijana akutumie pesa, la sivyo utamnyang'anya bibi yake. Surely hiyo ni tabia gani? Ni jambo la kusikitisha, au sio? Yaani unamlazimisha, sema usipotuma, hey, nitakunyang'anya msichana. Kwani wewe ndio ulimpatia? Ndio ni msichana wako, lakini wewe ndio ulimpatia. Ni tabia chwara. Nafikiria hiyo pia ni tabia chwara. Yaani mpaka kijana akiona mama, akiona simu ya mother in law hivi anashtuka, anajua hapa ni kubaya. Mama, wacha za ovyo, hiyo si tabia njema. Achana na hiyo eh. Haya, baada ya kutoka kule katika eneo la Ilumanthi kule Yatta, nilivuka moja kwa moja hadi eneo la Imenti kule Meru. Imenti kule Meru kuna mchungaji wa kanisa moja la hapa alishangaza marafiki zake alipodai kuwa mke wa muumini kanisani humsumbua akitaka kumtia majaribuni. Na pasta alisema mwanadada huyo humtumia arafa kila mara akitaka yani arafa za kimapenzi. Na angalia hivi, huyu ni mke wa kiongozi pale kanisani. Na one of the leaders, of course, one of the leaders. Ni mke, ni mtu ambaye ameolewa, lakini anamkatia mchungaji, anarudisha mchungaji, anakuwa majaribu kwa mchungaji. Unajua, surely mpaka mzee amefika mahali juu hataki, ameenda mpaka kwa wazee wenzake, anawaambia hapana, hii imezidi, nifanyeje? Naam, napoangalia na shida, mke wewe hata una aibu. Kwa pastor, mchungaji, nini unatafutana na mchungaji wewe? Mbona do not touch the anointed man? Unaguza mafuta. Hii ni kama mlima, usiguze mlima. Do not touch the anointed one. Wacha mambo. Kile kichapo unatafuta. Lakini katika haya inaonyesha kwamba wachungaji wengi huyapitia. Usione tu mchungaji ukaona mchungaji jina. Wachungaji ukipitia majaribu na kusumbulia kwingi na mambo mengi tu. Mtu anakuja ni kama anahitaji maombi, kumbe nia yake. Hey. Mungu asaidie watumishi wa Mungu. Mungu awasaidie wachungaji. Naam, ukitoka pale kumbuka basi kama ndio jiunga nasi, hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako hapa chini, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo subscribe, right? Haya, no click notification bell, kuna alama kengele hapa chini. Nikitoka kule Imenti Meru, nikavuka mpaka Mosop kule Nandi. Mosop Nandi, kuna sema ndugu mwokovu hapa alitikia shingo upande Raila kaka yake amsaidie kutoa chupa za pombe katika chumba chake ili mchumba asijue yeye hubugia pombe. Yaani kulingana basi na habari kwamba jamaa alifika nyumbani na chupa kadhaa za bia akateremsha moja na kuweka zingine. Kwa hivyo jamaa amekuja amekunywa. Yeye huwa anakunywa pombe, lakini hataki mchumba wake ajue kwamba yeye hunywa pombe, na anaishi na wewe, wewe ambaye umeokoka. Wewe ambaye umeokoka unampenda Kristo. Alafu anakuambia kwamba toa hizi chupa, anataka mdanganye mchumba wake kwamba yeye huwa hanywi pombe. Na wewe umeokoka. What should you do? Ndugu huyu kishingo upande tu kwa sababu unaishi kwake, anaweza kukufukuza. Alitoa hizo chupa lakini ni chupa za pombe. Ndugu pitia kukosa pesa, kukosa pesa. Saitani ashinde, ashindwe. Saitani ashindwe mfululizo. Naam, nikimalizia nikasema hayo, wacha niachie pale, Mungu asaidie ndugu yetu. Nikavuka mpaka Lokichogio kule Turkana. Watu wa Loki mpo? Lokichogio kuna jombi mmoja aliyeagiza mlo katika hoteli moja, alipata taabu alipotupa risiti aliyopewa kulipia chakula na kisha akajiandikia nyingine tofauti. Naam, kaka huyo aliminya sembe kwa kuku kupewa bili ya shilingi 550. Alikula kuku kwa ugali, kuku kwa sembe ilikuwa ni 550, lakini jamaa akaangalia 550 ni pesa nyingi hana. Hiyo karatasi aka make sure receipt ameweka kando, akajiandikia bei yake, akatupa hiyo, akajiandikia bei yake. Alipokuwa akilipa, wacha igunduliwe.
Akiwa ni ugundue kwamba huyu mtu alikuwa anataka kucheza, what will you do? Nakwambia, oh, nilikuwa na zingine hapa, maybe nimeconfuse. Alafu ugundue, what will you do? Kila aliona. Haya, nimeachia pale. Please, wacha ujanja. Kama huwezi afford hiyo, nunua kitu ambacho unaweza afford. Itakusaidia zaidi. Na nikimalizia eneo la Nyali Mombasa. Nyali Mombasa, semekana kwamba mwanadada mmoja alikemewa vikali na wenzake aliposema hajawahi kumbusu wala kumtia hug, kumpa hegi mume wake, yani kumhug mume wake. Anasema kwamba hata waifanya hivyo kamwe, licha ya kukiri kuwa jamaa ni bingwa katika kumpenda, yani amemwonyesha mapenzi vizuri, lakini anasema mimi sijai mhug na hata sijai mbusu na sifikiri nitafanya hivyo. Watu wakaulizana, hii ni ndoa gani? Na mbona anakataa? Kwa nini mtu anaweza fika mtu mahali akatae? Ni kwamba hapendi ama? Anyway, ndoa si lazima ni busu, ndoa si lakini mapenzi semi kitu. Wewe unasemaje? Maoni yako yepi? Ni katika pita pita za kwangu, ulimwengu huu una mambo, kuna vile watu wanajua kupendana, vile watu wanajua kufanya mambo ya kwao. Kwa hivyo acha tusiingilie, lakini maoni yako yepi? Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye pita pita za kwangu. Hakikisha kwamba chini ya video hiyo umesubscribe. Kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako hapa chini, nitakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo subscribe. Mi hapa ni VMM kwenye pita pita za kwangu, na nikumbusha kwamba kuna notification bell hapa chini. Hakikisha kwamba umeclick hiyo notification bell. Mimi ni VMM kwenye pita pita za kwangu, nikisema hivi, kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. God bless you, subscribe and bye bye.